Napenda kuwasalimu tena ndugu zangu wanaonifuata mara kwa mara katika vipindi vya mahubiri, mafundisho katika mitandao tofauti, yawezekana Facebook, yawezekana YouTube na katika mitandao mbalimbali. Nilipenda kuwasalimu tena na ninakuja tena, narudi tena kama rafiki, kama mpendwa. Napenda kuchangia pamoja nanyi kwa sababu ya kujijenga na kwa sababu ya kuhimizana katika safari, katika vipengele tofauti ya maisha, ili tufikie kile ambacho Mungu alipenda tukifikie kila mwaka, kila siku na siku zetu zote hapa chini ya jua. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Justin. Ni mtumishi wa Mungu, nafanya huduma ya uchungaji. Ni hapo nafanya huduma, na nilipenda tuchangie kitu hichi. Mwaka huyu wa 2025 nilipenda nichangie sana juu ya hii. Mwaka wa 2024 ulikuwa mwaka mzuri sana kwa walio tayari. Ilikuwa mwaka wa kujipanga vizuri, ilikuwa mwaka wa kufunguliwa milango, ilikuwa mwaka wa kujisogeza katika baraka za Bwana. Lakini ni tofauti na mwaka huyu. Sababu mwaka huyu ni mwaka wa masujaa, ni mwaka wa wanaoruka na kwenda mbali, ni mwaka wasioogopa, ni mwaka wa waliotayarishwa, waliotengenezwa kwa sababu ya mpango fulani. Sasa tayari tumeingia katika mwezi wa tatu. Mwaka huyu umeanza na habari Los Angeles, moto umetokea ukachoma karibu sehemu kubwa sana, watu wakapoteza, wakaharibikiwa. Mwaka huyu palitokea mambo tofauti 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 tofauti, hata Afrika, hata Kongo, hata maziwa makuu, kuna mambo mengi yametokea, na kuna fununu za uoga, za vitisho, na kuna dalili za watu kusitokuwa huru. Wamoja wanahama pale, wengine wanakimbia huko, wengine wanarudi huku. Kuna hali ya kusitofahamu, kuna hali ya kama wanasema kama confusion fulani. Lakini mwaka wa masujaa, mwaka wa watu wanataka kwenda mbali sana. Na katika mwaka huyu najaribu kukaa kanisani na kuchunguza watu wanaoenda kanisani. Na waona watu hao katika mikutano yao wanaimba, wanasifu, wanaomba, wanamlalamikia Bwana, wanampigia Bwana kelele, lakini si wenye haki. Wafaransa wanasema ni watu wenye wako injuste, lakini wako kanisani katika mikusanyiko yao, mikutano yao, wanafanya nini? Wanaimba, wanasifu, wanaomba, wanamlalamikia Bwana, lakini ni watu wasio na haki, ils sont injustes. Pia ni watu walio wanafiki. Mnafiki ni mtu anayedhihirisha kitu kenye haiko ndani yake. Mbele ya watu wengi anaonyesha picha nyingine, lakini sirini mwake kuna vitu vingine. Huyo ni mnafiki. Lakini kanisani anaimba, anasifu Mungu, anaomba, anapigia Mungu kelele, lakini si mwenye haki. Lakini huku Mungu anatuambia Mungu ni mwenye haki na anadhihirisha haki yake kwa watu wake, huwatetea, huwapigania, kwa haki, huwapa haki wanaoistahili. Na hao watu pia wanakuja kanisani, wanahitaji kuitwa wenye haki, sababu hawaonyeshi kweli kweli kile walicho ndani ya vyumba vyao, ndani ya salon zao au baraza zao manyumbani, ndani ya upango wao kwa jamilia, wanavyoongea, wanavyovipanga, wanavyovizungumza kwa siri, vilivyo mbali sana na vile wanavyofanya makanisani, ndani ya mikutano ya watu wa Mungu. Hao watu wanaonekana ya kwamba ni wanafiki sana, wanafiki sana. Ndani ya nyumba zao wanafanya mikutano, wanasema des réunions, wanafanya majadiliano, wanasema des concertations, wanabadilishana mawazo na masemi, wanasema les échanges, wananongonezeana, wanafanya des murmures, na hiyo yote wanaifanya katika siri, ndani ya upango zao, ndani ya nyumba zao, ndani ya vyumba vyao, ndani ya makulisi zao na ndani ya ofisi zao, mabiro, maenclos, ma maison, ma chambre, ndani ya kulisi, ndani ya biro zao. Kuna mambo ambayo wanayafanya kwa siri, tofauti na jinsi wanavyoonekana katika mikutano mikubwa ya kumwabudu Mungu. Na haya mambo wanayafanya kwa siri kubwa, na wanaifanya haya mambo iwe siri na ibaki siri, na wanaifanya katika utulivu na ukimya mwingi, katika makundi madogo madogo walioyachagua, ili hayo mambo yabaki siri na wayafikie vizuri bila kujulikana na wengine. Yawezekana hata wenye wanaabudu pamoja wasijui, hata wanaokusanyika pamoja nao wasijui. Haya mambo ya siri ambayo ndani yake hamna haki, hamna justice, wanayafanya na kuyazungumza na kuyapanga katika makundi yao ya wao wanaopanga, ya makundi ya WhatsApp, makundi za ukoo wao, makundi za makabila yao, makundi za majamii zao. Wanayafanya haya katika maklabu zao, dans des clubs. Wanayafanya pia ndani ya wanaita maassociation za aina yake, maassociation za kibinafsi zao binafsi. Wanaifanya ndani ya kusanyiko za wazaliwa wa chimbuko la wazaliwa wa sehemu fulani, mutualité des ressortissants de, katika kusanyiko zao za siri. Mambo haya mnayafanya kwa siri. Mungu iko hapo kwenye mnayafanya pamoja na nyinyi, anasikia, anayaona. Hiyo mipango isiyo ndani haki, Mungu anaiona kwenye mnaifanya kwa siri, iko pale, anaona vizuri.
Ingawaje haiko pamoja nanyi, hawaungi mkono na hawakubaliani nanyi, lakini iko pamoja nanyi. Lakini baada ya hapo mnakusanyika, mnamuita Mungu wa haki na Mungu wa kweli, mkimuimbia, mkisifu, mkitukuza, mkiabudu na mkiomba. Lakini kwa siri mnayafanya mambo mengi ambayo hamna ndani haki na mambo yanayojaa unafiki mwingi. Unafiki tulisema ni kuonyesha kitu ambacho si kilicho ndani yako, si kilicho kweli ya kile ulicho. Unaonyesha maisha ambayo sio kweli kwako. Huyo ndio unafiki. Wapendwa, nitafakari mambo haya nikajaa baridi. Ndani ya makanisa zenu mnaimba, mnasifu, mnaomba, mnamlalamikia Mungu, lakini Mungu haiko pamoja nanyi, hawakubaliani na nyinyi, sababu ninyi ni watu wasio na haki, pia wanafiki. Mnatia haya kwa aina hiyo ya Ukristo zinazojaa wivu katika makanisa. Mnadhihirisha kile msicho, mnawaonesha watu kile kenye ninyi hamko kabisa. Mmejaa unafiki na hamna haki ndani yenu. Tubuni ndugu zangu, huu ni mwaka wa 2025. Mungu ni mkuu, habebwi kwa mfuko. Mungu hapelekwi na mawazo ya watu, hapelekwi na nguvu za mtu na akili ya mtu na kila alicho mtu. Mungu ni Mungu, ni zaidi ya wote, ni zaidi ya vyote. Wanaomtafuta lazima wasimame kama wanaokubaliana naye kutembea jinsi atakavyo na kuishi jinsi Mungu apendavyo. Mungu haiko manipulable. Mungu hawamtumikishi, ni yeye anatutumikisha, ni yeye anatuongoza, ni yeye anatupeleka. Tubuni ndugu zangu, mwaka huyu wa 2025. Muonyeshe Mungu kile mlicho, muonyeshe Mungu udhaifu wenu. Juta kwa hizo siri zisizo nzuri na huyo unafiki unaokaa ndani yenu na hiyo mipango inayojaa unafiki na kusitokuwa na haki ndani yake. Nilipenda nikwambie wewe ambao unaishi mambo haya kwa siri, ya kwamba mwaka huyu utakuwa mwaka wa haya kwako. Ukiendelea na hautubu, utakuwa mwaka wa haya kubwa, mwaka wa kudharauliwa, mwaka wa taabu kwako. Hata ukiendelea hautakuwa na haja ya kukaa na kuishi ili umpa Mungu utukufu, utaondolewa. Achana na kusito kosa haki, tafuta haki, ishi haki, mpe haki mwenye haki yake. Toka katika unafiki, mrudilie huyu ambaye anakujua ni Mungu, Mungu aliye haki na mwenye haki, Mungu aliye kweli na mwenye kweli. Hakuna uongo ndani yake na hakuna mchanganyiko ndani ya Mungu. Tubu ndugu yangu, kwa mwaka huyu tubu, mrudilie Mungu, na ukifanya hivyo utapata kibali kwa Mungu. Lakini ukishindwa kufanya hivyo, mwaka huyu ni mwaka wa kutofautisha watu, si mwaka wa moto baridi, sio mwaka wa kujifananisha, ni mwaka wa kuwa kile ulicho.
ya kuonekana wewe kile ulicho. Kama uko huku kwa giza, itajulikana kama wewe ni mtu wa giza, na kama uko upande wa nuru, itajulikana vizuri kama uko upande wa nuru. Ni mwaka wa kwenda mbali kwa kile ambacho Bwana amepanga ili aheshimishe jina lake kupitia wateule wake. Enyi kanisa la Bwana, jitenge na watu wanaoshiriki, wanafanya ibada, lakini hawana haki ndani yao. Wana mipango mipango ya siri mibaya mibaya mingi juu ya ndugu zao. Wanajitenga na jamaa kubwa ya wana wa Mungu ambao ni kanisa, ni Wakristo. Wanajitengenezea mambo yao kinyume na ndugu zao wanaoabudu pamoja kama Wakristo. Tujitenge na hao wanafiki. Ninakushukuru sababu umenisikia, umenipokea kwa undani. Naamini Roho wa Mungu atakufunulia zaidi ya haya maneno ambayo nimeongea. Mungu akubariki sana. Mwaka huyu uwe mwaka wa kuruka mbali na kufika mbali, uende kama tai, kama gisi Isaya yake ya 40 mstari wa 30 hadi 31 inaongea. Uende mbali bila kuchoka, fika pale ambapo ulikuwa hujafika. Wengi washindwe, wengi waanguke, lakini wewe upewe nguvu mpya na ufikie mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu akubariki. Utagawanya hii ili wasaidie watu. Barikiwe.